Mose Iyobo kutokea Wasafi, lakini pia Kusah kutokea Anasarebo, ndo wasanii ambao naweza nikasema wameshikilia moyo wa Mama Kuki. Yani naongelea competition ambayo imejitokeza kwenye penzi la bidada Aunty Ezekiel, kwa sababu Mose Iyobo bana, moja kati ya kitu ambacho naweza nikakukumbusha ni kwamba Diamond Platnumz ama itusanua kwamba kipindi ambacho Mose Iyobo alikuwa ameachana na Aunty Ezekiel, basi bana, tunaambiwa kwamba densa wetu alikuwa na hali fulani mbaya sana. Ilifikia kipindi mpaka Chibu akamchukua Mose Iyobo na akawa anakaa naye nyumbani kwake, kwa sababu alikuwa kwenye situation fulani hivi ambayo ilikuwa sio ya kawaida, kutokana labda na mapicha ambayo Mama Kuki alikuwa akiyafanya na mzazi mwenzake ambaye naweza nikasema ni mzazi mwenzake na Mose Iyobo, kwa sababu yule bwana kwa kipindi kile ndo alikuwa anaishi na Aunty Ezekiel, lakini pia alikuwa ndo baba wa kufikia wa mtoto wao Kuki. So hicho kitu huenda kilikuwa kinamtia stress sana Mose Iyobo. Lakini pia skendo moja ambayo kidogo pia Aunty Ezekiel amekuwa nayo ni kwamba inadaiwa anapenda sana vijana wadogo wadogo, yani ma young tiger. Kuna vijana waga wanapenda kujiita young tiger, au ndo Aunty Ezekiel amekuwa anapenda sana kuwa nao kwenye mahusiano. Yani vijana wengi ambao wanakuwa nao kwenye mahusiano ni wale ambao amewazidi umri, kwa sababu inadaiwa hata Mose Iyobo ni mdogo kwa Aunty. Lakini kibaya ni kwamba sasa hivi Kusah ndo anatesa moyo wa bwana Mose Iyobo. Wanazengwe wanasema aka kadogo bana kanazarau. Moja kati ya maneno ambayo nimeyaona na sitaki kuyazungumza, basi ni bora yakapita tu, lakini sio maneno fulani mazuri kwa Moze kwamba kaka bwana sijui kafanyaje 1 2 3. Lakini kiukweli ni kwamba Kusah kwa sasa hivi ndo kijana ambaye anajiweka pale kwa mama yetu Mama Kuki bana, au vipi? Ndo baba mdogo au baba wa kufikia hivi sasa wa Kuki, ndo baba ambaye anatesa kidogo moyo wa Mose Iyobo. Moja kati ya vitu ambao sisi tunajiuliza ni kwamba kama Simba alisema kipindi kile cha mara kwanza ambacho ameachana na Aunty Ezekiel, Mose Iyobo alikuwa na situation fulani mbaya. Tunajiuliza itakuwaje sasa hivi, japo kwa sababu hatuelewi Moze ni nini kinaendelea kwa upande wake, japo naye amekuwa kimya tu, inawezekana inamuumiza. Moja kati ya vitu ambavyo waga labda vinamuumiza Moze ni mahusiano ambayo waga Aunty anakuwa nayo baada ya kuachana na Moze, lakini pia maumivu ambayo waga anayapata. Wanazengo wengi wanapenda kuandika pale chini upumbavu fulani hivi kwamba mwanao sasa hivi yuko na baba yake mdogo anafanya 1 2 3. Yani wanazengo kuna maneno waga mnampa kidogo, unaona kama yanamtoa kwenye mudi hivi. Itafikia sehemu anaenda na Msafi kwenye show afu akashindwa kupiga zile break dancer zake kwa sababu yenu, kwa sababu mnakuwa mnamdisappoint sana Mose Iyobo. Mwacheni kidogo asahau hivi vitu. Lakini Mose Iyobo amekuwa hanaga matukio. Yani akiachana na Aunty huwezi kuona eti ana post post sijui mwanamke, yani kwamba sasa hivi niko na huyu niko na huyu. Waga anatulia tu mzee baba, japokuwa inadaiwa kwamba yule bwana ana vitu vyake, yani ana matukio yake ya siri, yani ni kapole fulani, lakini du kana matukio ambayo si sawa, yani kwa mwanamke kuvumilia sometimes inakuwaga kazi sana. Ndio maana kipindi kile alivyorudiana na Aunty Ezekiel alifurahi sana, yani hakuamini huenda kama amemsamehe. So kwa muda huu kibaya kwa upande wa Mose Iyobo ni kwamba inasemekana Aunty Ezekiel yuko serious sana na hana mpango na hafikirii kabisa kama anaweza kurudiana na Moze. Yani inawezekana tukio moja limetokea baya sana, japo mpaka sasa hivi haijulikani nani ni nani na nani ni mbaya. So watu wanajiuliza kati ya Bwana Kusah na Mose Iyobo ni yupi anaweza kumlea vizuri yule mtoto? Ikumbuke Kusah ni underground musician, yani ndo anachipukia, inawezekana hata ile mitonyo kwanza shows na nini bado hajaifaidi. Kwa hiyo hichi kitu sasa cha kwanza kulea mtoto na nini tena Aunty ndo inasadikika ndo mwanamke ambaye anamweka tauni Bwana Kusah au vipi bana, yani zile provide matumizi hapa na pale, kwa sababu inadaiwa mzee baba Kusa hata ndinga ana, kwa hiyo anatumia ndinga ya mama Aunty Ezekiel kwenda kwenye mishe zake za kimuziki hapa na pale. Na mara ya mwisho kabisa Aunty Ezekiel alionekana akiwa na Kusa kwenye pale katika media za Wasafi TV, alikuwa amempeleka Kusa kwenye interview, alishia nje tu kwa sababu pale ikumbukwe ni kwa shemeji zake, kwa alishia nje na ndinga. Alivyofika nje mzee baba Kusa akashuka akaingia ndani, afu anti akatembea akateleza. Kwa hiyo hakutaka kuingia tena ndani, labda alijua anaweza kukutana na Moze. Lakini pia imagine kama angefika pale Wasafi na akakutana na Mose Iyobo, afu anamshusha mtu mzima Kusa, Kusa anajilambalamba lips pale, anaingia Msafi pale kupiga interview fulani hivi, unaweza ukachezea chupa afu yakawa mengine. Nafikiri hicho ndo kitu ambacho kilimfanya Aunty Ezekiel aondoke lile eneo. So mtazamaji, maoni yako pia ni muhimu sana. Unaona vipi mahusiano ya Aunty Ezekiel na vitu ambavyo amekuwa akivifanya sasa hivi, lakini pia unamzungumzia vipi break dancer wetu maarufu kabisa bwana Mose Iyobo, kwa situation ambazo waga anapitia? Haya mahusiano bana kidogo yamekuwa na drama fulani hivi. So kwa leo ni hayo tu. Mimi naitwa Samba, endelea kutazama Bongo Connect hadi time.